E bwana, Clam Vevo ameongea mambo mengi sana kuhusiana na magumu aliyopitia mpaka kupelekea kujiunga katika kampuni la Kifrimaso. Watu wengi wanajua Clam Vevo ametokea katika maisha rahisi kutokana na muonekano wake anaoonekana, lakini ukiangalia picha zake hizi za nyuma utaweza kuona kwamba Clam amepitia kweli maisha magumu kama vile ambavyo huwa anajielezea. Ashafanya kazi nyingi ngumu na kupelekea hali hiyo kumpa hasira ya upambanaji, kujitafuta katika kipaji chake cha uigizaji mpaka sasa hivi yuko katika nafasi nzuri katika tasnia nzima ya uchekeshaji. Clam Vevo amefunguka, amesema kwamba kipindi cha nyuma alikuwa anafanya kazi lakini kazi haziendi, tangu yuko kitaa anafanya hizi kazi za kuigiza lakini raia hawamuelewi. So hicho kitu kilimpa hasira sana mpaka kupelekea kuja kufikia katika hali hii ya kuingia katika kampuni la Kifrimaso. Wengine wanasema kwamba yawezekana Clam ameingia katika kampuni la Kifrimaso baada ya kupata stresi za mapenzi, stresi nadhani Clam Vevo alishawahi kujielezea kwamba alishawahi kuwa na Zuchu. Kipindi hicho Zuchu bado anaitwa Zuhura, yani bado hajawa star, bado hajaingia Wasafi Lebo. Kipindi hicho Clam alikuwa katika mahusiano na Zuchu, lakini baada ya Zuchu kuingia Wasafi Lebo walizinguana wakaachana, na Zuchu saizi tunamuona katika ukubwa sana. Kwa hiyo kitu hicho watu wengi wamejaji kwamba yawezekana pia ikawa ni source ya yeye kuingia katika hili kampuni la Kifrimaso. Lakini kuhusiana na kuingia hapa katika kampuni la Kifrimaso, Clam amepaelezea vizuri sana, tofauti na vile watu ambavyo wanafikiria. Clam saizi tunaona kazi zake zinaenda sana, yani akitoa kazi inaangaliwa na watu wengi sana kwa muda mfupi sana. Amekuwa ni mchekeshaji ambaye anafuatiliwa zaidi kibongobongo. Hata ukiangalia zile takwimu za YouTube za mwezi, za kila mwezi, Clam anaongoza kufuatiliwa na watu wengi zaidi katika hawa macomedian. Lakini pia hata kwa hawa ma YouTube kwa wote kiujumla anafanya vizuri sana, yuko nafasi za juu sana. Lakini kitu alichokielezea Clam, ameeleza kwamba yeye hajajiunga na Freemason isipokuwa ameingia kwenye kampuni ambalo limejiunga na Freemason, na kampuni hilo ni Vevo. Kwenye jina lake pale tunaona ameongeza Clam Vevo. Kwa hiyo lile Vevo ni kampuni ambalo linafanya kazi ya kusapoti kazi za YouTube ziweze kuenda mbali zaidi, yani waweze kuona watu wengi zaidi, tofauti na yule ambaye anaposti yeye kama yeye. Vevo wanafanya kazi pamoja na YouTube. Kwa hiyo msanii au YouTuber yoyote anapoingia mkataba na hili kampuni la Vevo, basi anaweza akapata maslahi makubwa sana, kama hivyo kazi zake kuonekana kwa watu wengi zaidi. Yako makampuni mengi sana ambayo yanasapoti kazi za YouTube. Kuna kampuni kama Vevo, kuna kampuni kama Menta, kuna kampuni kama Ngoma. Makampuni hayo yanafanya kazi ya kukusogezea karibu wewe video ya huyo ambaye unamtaka kumuona, umuone kiwepesi zaidi. Ndio maana unakuta ukifungua tu YouTube kuna watu wamekaa juu kabisa pale. Yaani ukifungua tu amekaa juu pale. Kila ukifungua inatakiwa ufahamu channel ziko nyingi sana za YouTube, ila kuna watu ambao wenyewe ukifungua tu automatic unakutana na video zao. Hawa wanajiunga na makampuni kama hayo. Kwa hiyo Clam amepaelezea hapo vizuri kwamba yeye sio Freemason ila amejiunga na kampuni ambalo lenyewe liko under Freemason. E bwana, mimi naitwa Frensa, naishia hapo, nikutakia wakati mwema hapo ulipo.